Chungulia nikaona mpaka baba, nikaona hivi akachukua nguo haraka akavaa, akachukua. Unajua sasa hizi nyumba za single nyingi, sio bedroom mali, unajua mali kitchen iko karibu na bed hapo kwa kichwa hapo. Akapita kwa pasia akaziweka na akarudi akasema kwamba kidogo tunafungua, na alikuwa akachukua maji akakunywa. Mimi namchukulia tu. Akunywa maji na akarudi akaniangalia. Yaani wewe mwenyewe ni mchoyo mpaka wewe mwenyewe ni mchoyo kwa wewe. Hey. Huwezi kula na mtu. Na kwa watu mpaka ukienda kwao hawatapika. Ukitoka ndio watapika. Hawezi pika chakula, hawezi. Mkule kwake. Kwanza ashai kupima akajua wewe unakulaga. Bwana asifiwe. So let me tell you one thing that I need to understand. Penda kukula hata na watu. Penda kukaa na watu. Sema amen. Ndio nimesema hivi, sometimes carry the burden of others. Make it easy for them. Make it easy for them. Beba mzigo wa watu wengine wakati mwingine. Sometimes carry the burden of others. Make it easy for them. Help them. Stand for them. Sema amen. Simama na watu. Kuja kukula na wao. Ikiwa kidogo wewe gawana. Na mimi nawaka mtu mwingine, mimi sio Mungu nilipewa nini. Mimi hata nikiwa na pesa najua kugawana na watu. Nachukua niambie kwamba wewe enda, wewe chukua hiyo, hata wewe chukua hii, wewe nawe enda na hii. Wewe enda kula. Unaenda kulala njaa, kai. Utalala njaa aje? Wacha tugawane. Kuna siku moja nilikuwa na pesa kidogo kwa hiyo ofisi nilikuwa nimekaa hapo. Nilikuwa nafanya one on one. Akakuja mama mmoja hana chakula, nikampea. Akakuja mwingine hana chakula, nikampea. Mimi nikapeana. Unajua nilikuwa najua ati kuna pesa niko nayo kwa mfuko. Kumbe ya mfuko nilikuwa nimeshapeana kitambo. So nikapeana peana ikaisha. Sasa nikabaki nikasema kwamba sitatumia hii kwa mfuko, kwa mfuko. Kwani nimeweka wapi? Alafu baadaye nikakumbushwa na Mungu. Aki Mungu. Mungu alimake sure amenisaulisha nipeane yote isha. Nikakumbuka nikakaa nisema kama kai, sasa nitafanya aje? Wa. Nikakuta sina. Sina. Imagine kwa nimepeana pesa yote. Sina. Na ujue ile napeana ile mmeleta sadaka, nikiona wanaona ukisema katoa sadaka hapo, nikapeana yote. Wakachukua yote wakaenda. Sasa nilikuwa nimekaa hivi ndo baadaye nikakumbuka, na hiyo si nilipeana hiyo pesa kwanza, nilikuwa ya kwanza kutoa. Nilipeana ya kwanza. Ndio nikakumbuka nikasema sasa na mimi sasa hiyo sina fare. Sina anything, sijui nafanya nini. Nilikaa kwa hiyo ofisi nikajiuliza, God, sasa nitafanya nini Mungu wangu? Nimepeana sasa hii imeisha. Roho ikaniambia, pigia mtu fulani atakuwekea pesa. Nikaenda kwa simu nikampigia, nikamwambia kwamba we, unajua mimi hata sina fare, nitumie pesa sasa hii, naweza pata hata fare. Nikikata simu hivi, acha kwa vile Mungu anafanya kazi. Nikikata tu simu hivi, nikiangalia simu yangu, kuangalia tu simu hivi, imeingia 21,000. Nimekata simu saa hiyo, 21,000 imeingia. 21. 21. Mwenye alinitumia ni madam ako na duka ya manguo hapa nini? Hapa kunaitwa nini sijui sasa Mola Masawa Mola. Hapa Nairobi. Ako na duka ya manguo. Ndiye ameniwekea 21,000. Na ndio baadaye nikanyamaza kaka kidogo akanipigia simu kwamba pastor uko mzima? Nikamwambia kwamba na yeye umeniwekea na nini? Akasema kwamba ni ile dedication ulikuwa umefanyanga kwangu. Akasema guy. Na hiyo siku sema utoe sadaka, si ulikuwa umenipatia sadaka hapo ukinipatia. Akasema hapana, nilimekaa nikaangalia nikaona kwamba nikutumie 21,000. Imenisukuma. Yeye ni mshirika wa Manyuru, si mshirika wangu. Ni mshirika wa kwa Manyuru. Akasema nilikuwa nimeweka hii pesa nipeleke kwa Manyuru. Lakini nimesukumwa tu nikutumie saa hii. Na akatuma. Akatuma saa hii 21,000. Nilitoka hapo kama nimejijaza. Huyo alikuwa amemrudisha 200, nikamwambia, wacha kwanza nimepata. Kwa maana nimepata, wachana na hiyo kwanza. Akasema hapana, siwezi wacha, ulikuwa umeniitisha, wacha tu nikutumie. Akatuma tu. Sema haya sawa basi ubarikiwe. Lakini 21,000 imeingia kwa simu ta. 21,000. We.
Hata kwa gari nimekaa hivi lakini niko na amani. Wewe hujaona mtu akiwa na pesa. Bwana, omba Mungu akubariki. Inua mkono unasema Baba nibariki. Unakaa hivi uko na amani, eh? Unasikia tu vizuri, eh? Unajua wacha kitu moja wewe hujui. Hujui hamu ya, yaani hujai furaha ya mtu akiwa na pesa. Alafu ni zake. Si ya mtu. Sasa una deni. Ni pesa yako kwa mfuko, eh? Unakaa hivi hata ukitembea, hata ukisikia unakula nyama, unakula nyama ukiwa na amani, eh? Unasikia tu vizuri. Ah, acha vile kule nyama. Alafu kuna nyama hata unataka kuuliza ni pesa ngapi? Wacha wale mnakimbilianga receipt kuangalia kama inakuja imefunikwa hivi. Unajua wanafunikanga hivi. Ukienda kwa hoteli kubwa kubwa, wachana hiyo hoteli ya 30 bob. Kata kata choma chomelea, sijui ni chomelea. Wanachomelea mandazi sijui ngapi. Wachana hiyo yenye unatoka hapo umetoa jasho ni kama wewe ndio ulikuwa unapika. Hoteli nyingine unaingia hivi unasema kwamba kwanza nipatie ka juice ka kana kama mzito fika kona kana kaka ice ice hivi. Ay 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 eh. Kanawekwa hapo unakakunywa pole pole. Ka chips kingine kamekuja hapa, ka chips kanakaa rangi. Kanyama kako hapo kando. My friend. Receipt inawekwa hapo, unasema kwamba haina shida. Alafu ukiangalia receipt ambao unasema kwamba niongezee kanyama ni kadogo, niongezee nyama nyingine. Yaani una shida na hiyo. Lakini kwa mtu mpaka anakula, mpaka akifika ataanza kula na anauliza ni pesa ngapi? Shida ni mbaya. Hakuna kitu mbaya kama shida. Shida. Yaani mpaka wewe, na ni pesa ngapi? Ama umeenda na mtu amekupeleka hoteli, mmeenda mkule, mza kwamba we, na hii ni pesa ngapi? Kuna mjomba wangu mwingine nimpeleka hoteli, my uncle alikuwa anakaa huku. Kapeleka hoteli, nikamwambia kwamba we kula tu jomba, usijali, kula tu. Akasema hey, jomba, si nimekufinya sana bwana. Nimekufinya sana bwana. Ashindwa, we si mimi ndio nimekuleta ukule. Unalialia umenifinya na mimi ndio nimekuleta ukule. Kula. We kula, wacha maswali. Akakula, akaona nimetoa 4700. Akasema kwanza ni aliona receipt. Akasema we jomba, umeangalia kwa hiyo receipt. Jomba, umeangalia kwa hiyo receipt. Nikamwambia ati umeangalia kwa receipt. Nikamwambia jomba, we kula. Unaangalia receipt ama unakula? Kula. Akakula, akasema akakula, lakini akona wasiwasi, akasema kwamba huyu mtu hajaangalia receipt. Hajaangalia receipt huyu. Baadaye huyo mtu akakuja akasema kwamba oh, ni pesa ngapi? Akasema oh, iko receipt hapo. Akaangalia akasema oh, ani tu. 4700. Akasema oh, sawa tu. Nikaingia kwa mfuko nikatoa kwa wallet nikahesabu 1 2 3 4, nikamwambia nipatie change. Nikamwambia keep change. Kwa bagi 500, nikamwambia keep, nikamwambia 5000, nikamwambia keep change. Wewe unaweza mwambia keep change wewe. Hallelujah. Statement. Miezi 6 niko na milioni 2. Nauliza hiyo pesa ilienda wapi? Ushaona at 6 months 2 million. Na mpaka nikasikia kupiga Safaricom niwaulize. Hii pesa nilifanya nayo nini? Milioni 6 months 2 million. Yesu nimejenga ghorofa. Lakini pesa inakuja inaenda hivi, inakuja inaenda hivi, inakuja inaenda hivi, inakuja inaenda hivi. Mimi hushika pesa, acha nikwambie kitu moja. Hapo nyuma nilikuwa sishiki pesa. Siku hizi nakutaka nashika pesa mpaka najiuliza kwamba hii pesa nashika ndio nafanya nini? Lakini nakuja naingia kwa hii, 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 naingia kwa hii. Ndio maana nilipata plot. Nimeshughulikia. Sasa hivi nilikuwa nalipa post, nikalipa mpaka waya, nimelipa, inafaa iende ifensiwe, nimelipa kila kitu. Fundi wako tayari. Waende wa fence hiyo plot. Hivyo ndio vile Mungu anafanya kazi yake. Wewe unakaa tu ukiangalia kusema kwamba hey, wenye wako navyo, wenye wako navyo. Kwani wewe ni nani? Hata unafaa kuwa uko nazo kwa jina la Yesu. Wacha kubaki tu ukiwa umekaa hivyo hohe hae. Mimi nilikataa. Ile kitu niliambiaga Mungu, niliambia Mungu, nakataa maisha ya ufukara, nakataa maisha ya hohe hae. Dhabihu mingi nimekuwa nikitoa kwa maisha yangu ni ya kuzima anga ya umasikini. Ya kukataa anga ya umasikini. Sema amen. Kuna nyumba nimeenda kuangalia juzi, sikwambii ni pesa ngapi kwa sababu nikwambia utaniambia pastor achana nayo. Ndio nataka kuhamia hapo. Mimi sikwambii. Sisi room ni kubwa kama kanisa. Nyumba ni kubwa. We unaingia hata unashindwa huku ni wapi? Na ni hapo ndo unaingia. Na naingia next month. Ninaingia hapo kwa hiyo nyumba. Siwezi kuambia ni pesa ngapi sasa, nitakwambia nikishaingia.
Sitakwambia sahi. Lakini kwa sababu naweza hiyo level nimeifika. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo level nimeifika. Mimi naingia hapo. Si next year naanza kujenga kwangu. Sasa nikitoka hapo naenda wapi? Hata mimi nifurahie kukaa hiyo maisha yenye muona watu wengine wakiikaa. Kwani hao wanakaaga wanasikiaga nini? Maisha ya kutoa soda kwa fridge. We. Maisha ya kunywa soda na glasi, unakaa na soda 1 hour haiishi. Si wewe 1 hour umekunywa hiyo chupa mzima ya 200 liter peke yako. Mimi kwangu kwa nyumba mimi si wa soda. Nina kijana yangu anatoka Victor. Victor wangu ndio wa soda. Atakakaa unasikia amefungua amekunywa. Anakakaa kidogo akikumbuka amefungua amekunywa. Nikamwambia sisi soda itakuja kukuua. Kwa sababu unakunywa Sprite alafu unakakaa unakunywa, acha nikunywa Fanta. Unakakaa acha nikunywa sasa nikunywa Coke. Yaani acha nikwambie kitu kimoja. Watoto wako waishi ile maisha ambayo wewe haukuishi kwa jina la Yesu. Sema amen. Hao wakae hiyo maisha wewe hukuishi. Mimi sasa hivi akiniambia nataka kitu nataka kumnunulia. Juzi nimembaia simu. Nenda kambaia simu. Kaambia kwamba hiyo simu ni yako. Tukitaka tunakupata. Anajua, unajua anajua kuset vitu kila kitu kwa simu. Hasa namwambia hata vitu zingine anaangalia za shule kwa hiyo simu inamsaidia. Hata alipata marks mzuri sana by the way. Au grade 9. Under grade 10. Bwana asifiwe. Au under grade 10. Mama yake ananiambia, umemlia mtu simu sasa, hii simu itamharibu. Nikamwambia kwamba wacha imharibu, lakini akuwe nayo. Sisi hatuko hata na simu. Hata haikukua. Hata hatukuiona. Tulikuwa tunasikia watu kwenda kwa ningi na watupa shilingi hivi ndio wapige ndio waini. Sisi hatukuwa na simu. Ilikuwa itoke wapi? Wangapi waliona hiyo telephone booth? Hii ya kwenda kuingia unatupa shilingi. Wangapi walikutana kitu kama hiyo? Ah, good. Wale wengine hamkuiona mlikuwa wapi? Safaricom ikaleta ingine, sijui ilikuwa inaitwa nini hiyo ya Safaricom? Booth lakini vile ilikuwa inaitwa Jamii, simu ya jamii. Unakumbuka simu ya jamii? Yaani unalipa, kwanza wanakufinyia, unaongea na mtu, alafu sema umetumia pesa ngapi? Kwanza unatuma unaongea ukiangalia, kai, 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 isipite 50. Isipite 50. We, ama isipite 20. Simu ya jamii zikakuja zikafanya nini? Sasa nani hana simu? Kwanza hata sasa hata wengi hawana katululu, wako na simu kubwa hivi. Wengi wako na simu kubwa. Mpaka M-Kopa ikawahurumia. Sijui hiyo ikapata ilitoka wapi. Ikawaletea simu nyingine unalipa pole pole. 60, unalipa 100. Nimesikia mpaka TV ya M-Kopa ziko, unalipa TV. Unalipia kila siku 105. Bwana asifiwe. M-Kopa wamewahurumia na wamewaweza raundi hii. Sasa wewe ndio hutaki tu kukua na vitu. Bwana asifiwe. So sometimes you have to learn. You have to learn to come out of some other things. Kwa sababu vitu zingine ukikaa unakaa tu hivi unajiita, usijiita maskini, wewe sio maskini. Wewe sio maskini. Mimi naweza kumbuka mahali tumetoka, maisha yetu mahali imetoka. Naweza kumbuka ile maisha mimi nimekaa, wazazi wangu ile maisha wamenilea nayo. We. Ile maisha tumelelewa nayo. Mimi ndugu zangu walikufa wote, wa mama yangu mzazi walikufa wote, nikabaki mimi peke yangu ndio kijana. Wengine hawa ni wasichana. Msichana mwingine akakufa mmoja. Sister yangu anaitwa Faith alikuwa twins. Alikuwa twin. Bwana asifiwe. So twin wake akaenda. Ile wakati nyingine ambayo ilikuwa ni ya yenye unaona ile wakati kulitumwa kombora Nairobi. Unakumbuka hiyo wakati ya 1998? Sasa wengine ndio mnazaliwa 1998, ndio nauliza vitu gani? Sasa 98 kulitumwa kombora na mtu anaitwa Osama bin Laden. Ikapiga Nairobi. Pa! Kuna ghorofa inaitwa Cooperative. Hiyo ndio ghorofa haikutingika peke yake. Hizi kesi zilitingika sana, lakini hiyo ghorofa imejengwa. Kama ghorofa imejengwa Nairobi ni hiyo. Hiyo ndio Cooperative hii inaoga imekaa hivi. Hiyo ghorofa imejengwa ili haikutingika, hata haikubomoka wakati hiyo kombora. Na hiyo wakati ndio ndugu yangu aliendeanga kwa hiyo. Sasa acha nikwambie kitu kimoja.
Mimi vile tumebaki hivyo, mimi nilikuwa nikufe lakini nilipona. Uniambia sasa Mungu ameanza kunisaidia nitoke kwa umaskini, wewe unirudishe kwa umaskini, ushindwe. Hata ukiniroga sirogeki. Utaniroga na sirogeki, sikufi. Sitakufa. Kwangu wanakulaga kitu wanataka. Na amka visema kwamba juzi nimetoka nikawapeleka outing Quiver. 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 Nilitumia 15,000. Hiyo ni saba peke yake. Hata sikuwa nimesema. Hiyo ni saba peke yake 15,000. Kutoka hapo nimehesabu nikasema ngapi 15 15. Wamefurahia, tuwarudi kwa nyumba tukaenda kukaa. Wameshiba. Kesho asubuhi kumbe tumbo bado nilikuwa nataka asubuhi bado tena. Na siku wakosa kula. Kwa sababu nilisema ile maisha sikuwahi kaa. Watakaa. Watakaa. Nimeenda kanunulia mama yangu viti. Sio viti za ushago ile mnanuaga inakaa ni kama inaweza kunjwa hivi, alafu iamke hivi. Ni viti anakalia itandikwa vitambaa. Hiyo viti nimemnunulia si ya kutandika vitambaa. Hiyo roho ya vitambaa ni roho ya umaskini. Si viti ya kwenda unachukua vitambaa utandike juu tu vitambaa hivi tumechorwa tumaua tunakaa hivi ni kama I love. Hiyo ni upusi. Viti ya bei. Nikamwambia mama yangu hivi tutakuwa unakalia. Anatembea anakuja kwa nyumba anakaa hivi anaangalia. Nikamwekea kabati hapo, namwambia nunua tu soda uweke hapo kwa hiyo kabati yako. Inakaa tu vizuri hapo. Ni TV sijamletea, nimwambia namletea TV. Nikwenda nyumbani nampelekea TV. Na simpelekea TV ya 32 inches. Nampelekea TV ya 40. Inakuwa 40 ngapi? 43 inches. Tunampelekea, naambia kwamba kana hiyo. Tena ni smart TV. Na nimwekee wifi. Nimwekee wifi. Ile vitu hakupata, wacha mimi nimpe. Mimi ni kijana yake. Namwekea kwa wifi hapo, naambia kwamba mama kana hiyo. Hata usikie vizuri kama watu wengine. Si mko huko mko na stima, mko na nini. Wewe sikia vizuri kama watu wengine. Walikuwa wanamchekelea, mamangu alikuwa amepewa jina ati wakulisha mapasta. Anapeleka mapasta chai. Sijui amekaribisha watu kwa nyumba ushirika. Ushirika wanakalia viti ya kanisa. Niliamka asubuhi moja. Nikatoka hapa nikaenda ushago. Nikifika fedha sikupumzika, nikamwambia mama toka tuende. Tukiwa na mama Victor. Nikamwambia mama tuende, tukaenda pale. Kwanza mama Victor alibagain, akasema kwamba hii viti utauziwa hii bei, utauziwa hii bei. Akabagain, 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 akabagain. Mimi sijui kubagain. Mimi ukiniambia 50 natoaga yote. Ukiniambia 60 natoaga yote. Akabagain, akabagain, akabagain. Ikafika vile nataka nikamwambia kwamba mama iko sawa? Aya chukueni hizo viti. 7 seater. Si 5 seater, 7 seater. Nikamwambia kwamba kalia hiyo. Mam, huku kalia. Sasa kijana yako anaweza kuwa na pesa kidogo. Sasa kula yake. Kuna siku mama yangu alikuwa anang'ana ndio tukule. Nakumbuka siku moja akitukisha Kitengela, ndiye alikuwa ananisaidia kusukuma mkokoteni nyuma nipelekee watu maji. Mama yangu anishika mkokoteni hivi nyuma, nitupelekee nende niuzie watu maji. Wewe unacheza wewe. Sasa hii nikisema namwambia akule anataka. Akiniambia si unaweza hata kama ni 50 ninunue sijui nini, namwambia kwamba acha 50, namwekea 500. 50 yangu kwa mama yangu inakuwa ni 500. Si 50 bob. Siwezi. Siwezi jaribu. Na huwa nataka ni make sure sikose pesa kwa simu yangu. Huwa nataka ni make sure sikose. Nikuwe nayo ndio akiitisha namtumia. That is me. Na mimi wacha nikwambie moja, kwanza kuinuka kwangu na kutoka kwangu ni wakati nilikubali. Nikakubali nikasema kwamba Mungu, nimekataa hii maisha. Nikaanza kujipeleka maisha ya juu. Nishaishi mpaka on compound mimi. But ilikuwa ya mabati hivi, ilikuwa ilipo 15,000. Nikakaanga hapo, ingia hapo nikasikia nimetulia, nikasikia nasikia vizuri. Mambo ikaamka hivi kidogo ndio ikafanya nikatoka hapo. Nikaenda kuishi Saika. Nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa Kiserian. Nimekaa Kiserian sana hapo. So nikaenda Saika. So kufika Saika ni kama sasa Mungu alifungua mambo yangu vizuri wakati niliingia tu Saika. Mambo yangu ikafunguka pa. Ikafunguka, kama mlango kakafunguka, nikaanza kuona mwangaza wa Mungu. Nikaanza kuona. Nimekwambia niko napata gari yangu hii mwezi. Hii mwezi inaisha niko na aki utaiona ikiwa imesimama hapo nje. Utaiona tu kwa imesimamisha hapo nje. Na utakwambia hiyo ndio gari Mungu amenipatia. Na hivyo ndio vile Mungu anaenda kufanya, kwa sababu nimeanza mbali, nimeanza chini. Nimetoka. Mimi najua, unajua mimi najua kulala njaa ni kusema nini. Haswa sana ukienda kwa Waluhya huko chini kama sisi Wabukusu. Na ukienda kwa Wabukusu kwetu wanajua njaa ni kusema nini. Anajua. Kwetu ulikuwa unaambiwa hata chuna kampera kamoja unatafuna unarudi shule. Ama uvuje miwa Kwa shamba unavuja kamiwa kamoja hivi utafune urudi wapi? Shule. Hasa unafika unaambiwa hey, leo hakuna. Unarudi shule ukiwa hivyo njaa. Umekanyaga mguu chini. Unacheza wewe. Hasa tu hata wewe maisha hii usicheze nayo. Kubali. Bwana asifiwe. Kubali kutoka sasa. Unasema kwamba baba nimekataa. Babu yangu alinibariki siku moja akasema kwamba hatamani siku moja ukuje uinuke ukumbuke hawa. Ukumbuke hii familia. Juzi nimefanyia shosho yangu shopping ya 19,000. Ni kwa sababu nilisema Mungu umenikumbuka. Na babu yangu aliniambiaga nitakuja kuwasaidia kabla akufe. Babu yangu amekufa 2009. Kabla akufe aliniambia kwamba ukuje siku moja ukumbuke, uwakumbuke hawa, usiwaache. Ukiwaacha hawa wataisha. Mimi na make sure shosho yangu na nuanga shopping nikimwachia naenda na kaka. Ile siku narudi ndo napata pengine hapa anamalizia hata kama hajamaliza. Hajamaliza. Mimi nakuombea. Unajua nakuombea hivyo ndio uweze kuona kwamba ati Mungu anaweza akabadilisha maisha ya mtu ikafika mahali. Mimi nakuombea Mungu akubadilishie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Unaamka hivi, mimi naamka hivi nasema kwamba leo siende ninunue suti. Naenda kununua suti nataka saa hii. Nanunua suti nataka. Nasema sinunue viatu. Naenda kununua viatu ya bei nataka. Kwanza kwa viatu nimeiona mahali hivi. Hiyo viatu ni 17,000. Nainunua hata kama nitavaa iraruke kesho. Nitakuwa nimevaa viatu 17,000. Wewe ngoja ni mimi Andati nimesema aki ndaivaa. Mimi. Nitavaa. Mimi. Oh. Siende kwa mtumba ati nichague viatu ya mtumba. Hapana. Naenda kwa huko nanunua hiyo. Yaani Mungu atatoa mtu chini ampandishe juu. Inawezekana. Angalia mtu mwambie inawezekana. Mwambie sitabaki maisha ya chini. Asu mwambie hata kama hutaki, hata kama unasikia uchungu. Mwambie sitabaki maisha ya chini. Mwambie lazima nipande juu kwa jina la Yesu. Sema amen. If you want to succeed in life, learn to come out of the topic. Usikuwe topic ya watu. Ndio wanakuongeleanga wewe ni topic. Hey, hey, hata leo, hey, hata amefanya, hey, hata amekuwa, hey, hata ameenda. You must come out of that topic. Tumemwona akipita. Tumemwona maziwa ya 10 bob. Azigeni hata ya packet tuna ile kwa box mzima inawekwa kwa nyumba. Ni level unafikaga. Unafikaga. Na mwenyewe mkitaka kuweza kwa hii anga, ukitaka tu kuweza, huyo mtu uko naye muombe, ombea mume wako, ombea mke wako. Pengine mume wako ana roho ya kudemote na wewe una roho ya kufanya nini? Ya kupanda. Sasa mkiwa pamoja unakutaka kwamba ndiye anakufanya unashuka. Muombe. Alafu sasa lazima ujue kujitenga kwa spirit yake, kama spirit yake inakataa na anataka utumie spirit yake na yake ni ya kufail. Jitenge kwa hiyo spirit. Unajitenganga, unajitoa kwa hiyo, unaamua sasa kupanda wewe. Unajifundisha wewe mwenyewe kusave pesa, kufanya vitu. Unajinyima hivyo. Na hivyo ndio Mungu atakuja kukubariki. Unaweza fanya kazi ngumu, unafanya kazi ngumu, unajisavia 500 yako, tunajinyima tu, una save 500, unafunga macho una save 500 yako. Una save 500 yako, una save 500 yako. Hebu nikuulize, ukisave 500 yako kila wiki, si hata kwa mwezi uko na kitu, si ni kweli? Hata kama ni kidogo, si ni kweli? So unajisavia tu 500 yako. Ama ule anaweza kusave 1000, save 1000 yake. Unafungua ka bank tu na unakaa unanyamaza. Unatupaka 200 huko, 100 huko, ngapi huko. Unasema hata leo nimepata 200, tupa 50 huko na unanyamaza, tumia 150. Hiyo ndio kuinuka. Hiyo ndio kutoka kwa maisha ya chini upande level ya juu. Hivyo ndio unadeciding, unasema kwamba acha niamue kutoka. Bwana asifiwe. Sometimes make a decision. Kataa tu useme kwamba mimi si wa chini, na Mungu atakupeleka juu. So ndio nakwambia nisikilize mimi ambaye nakuambia, kwa sababu mimi ni ushuhuda. Mimi ni ushuhuda ya maisha ya chini. Na kama Mungu alinisaidia, kama Mungu amenitoa mahali, nasema Mungu amenitoa jameni, nimetoka. Kuna mahali nimepita na nimetoka. Na sirudi, sirudi, sirudi. Na wewe usirudi, kwa nini urudi namna gani? Hivyo ndio sirudi. Hivyo ndio sirudi. Mimi nimekuwa nikihaya gari, naenda nyumbani gari kahaya na kahaya, ama mwingine mtu ananisaidia gari ananipatia, ananiambia enda nayo. Lakini nilisema kwamba no, I have not to come out with me. Mimi kile nilifanya nikaanza kusikia mpaka sasa hivi kwa muda mrefu mimi hutembea na kuja na Uber, narudi na Uber. Kwa nini? Nilipanda gari hivi Embassava, nilikuwa nimekaa hapo mbele.
Driver akaniangalia kutoka chini mpaka juu. Akapiga hesabu ya suti. Akapumua. Nikaona akaniangalia tena. Tukaanza safari. Tukienda tukifika ile pipeline akasema hapo kando. Makaka anamuuliza ni nini? Ambia kwamba tunaenda wewe ngoja kidogo tunaenda. Ameniangalia. Akaniuliza swali. Unajua wewe si wa kupanda matatu. Unafaa kuwa na gari yako. Hii nafasi umekaa ni ya mtu mwingine ningebeba kwa stage. Kajiuliza kwani mimi si mtu. Nikamuuliza wewe na wewe nini? Pilipili ya mdomo yako inakuashia nini? Unanisumbua nini? Wewe mbona nimekaa? Wewe si tuende. Hasa kuna mzee alikuwa amekaa hapa, mzee akaniangalia akasema kwamba na huyo driver amekwambia ukweli. Tuachie sisi. Huyu mzee kwanza ako na kitambi na akasema tuachie sisi. Akasema okay, niwaachie nyinyi. Tukakuja tu, lakini roho yangu ilisikia uchungu. Akasema na Mungu bora hajanipatia gari. Hapo ndo sasa anga ya gari ikaanza kukuja. Nikatafuta sadaka, nikatuma sadaka ya connect na anga ya gari. Sasa gari nikaanza kuona sasa anga ya gari imeanza kutokea sasa. Nikaambia Mungu kuanzia leo nikitoka ni Uber. Tumetoka na mama yangu jana Rongai, nikamwambia haupandi matatu ni Uber, twende. Nikamlipia mpaka kwa nyumba. Nimemsindikiza leo akienda akuja kupanda Great Rift Uber. Nikamshukisha hapo, nikamlipia gari yanapanda akienda nyumbani. Na nikampatia kitu kidogo. Si mama yangu kunizaa huyo, lakini ni mama, ni mzazi. Nampenda hivyo. Na yeye ananipenda. Na hata akikuja hata unalala kwangu. Mama yangu mzazi akikuja anakuja kwangu. Huyo akikuja anakuja kwangu. Si ati hana watu huku town, lakini hawezi enda kwao, atakuja kwangu. Kwangu atakula vizuri, atalala vizuri. Unajua sasa wanapenda kwenda mahali wanajua nikienda hapo nitakula vizuri. Kile nataka nitakula. Nikiwaambia nataka wataleta. Si aende mahali niende amekuja kuwatembelea kutoka ushago, niende amekuja kununua sapa. Hapana. Wewe unione ni tabia mbaya. Hapana, ifai hivyo. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Just believe in God. God can change things. Wewe ukifikiria ni mchezo, kumbe unakuta Mungu anabadilisha vitu ambazo hukutarajia vinaweza vikabadilika. Anainuanga ile vinaonekana kuwa vidhaifu, vinainuka. Vinainuka. Bwana asifiwe. Anavitoa vinainuka. So try your best level. God is going to uplift you. Try your best level. Tamani kutoka. Na ukitaka kuweza, usisengenye ule ambaye ameinuka. Na usimpige ule ambaye ameinuka. Kozi hautaenda. Usiinuke useme kwamba hey, kama kuna wengine wakati hao wamekuja wakajikaza wakainuka, wakanunua viti zao, wakasema ati wamechukua viti za loan. Mwingine akasema hawa atu wame sijui atu wana, mwingine anasema nini? Atu wanalipishanga kuombea watu. Jehova. Atu wanalipishanga kuombea watu. Na imagine wewe umeombea mtu ukaenda, mtu akakumbuka siku moja unakuta mtu amekutumia karibu hata shilingi 70,000. Utafanya nini? Utamrudishia mwambie kwamba 70,000 yako sitaki. Si unachukua useme asante na Mungu asante. Mtu amekubariki, utafanya nini? So ukubali hiyo, sema amen. Yo, unakubali unasema kwamba ni Mungu amenibariki. Sasa hiyo wamenunua shamba yao, plot yao. Mimi nilinunua plot, wamenunua plot. Sasa ngoja ninunue gari, utasikia wamenunua gari. Hata wewe unakuja, wewe haki unakuja. Acha nikwambie ukweli kama hujui, unakuja. Unakuja, usiogope na usistuke, unakuja. Hivyo ndio nakuonyesha kwamba jinsi ya kupanda. Ile gari nanunua ni gari ndogo tu ya kwanza. Nikimaliza na hiyo ndogo nanunua nyingine ya pili kubwa. Sema amen. Nasikia kukuombea mami. I need to pray with you. Kuja tu. Wewe ni kama nakujua, ni kama sikujua. Nakujua. Hujai kuja hapa? Mara kwanza kukuja. Unaitwa nani? Eunice nani? Na unazaa lini? Si ni kubwa sana. Songa hivi kidogo hivi. Punguza hizo microphone. Sio ni gani imeweka hivi. Unazaa lini?
Mimi nangojea tu Mungu. Nini scan ilinitolea tarehe 8 mwezi wa 9.
Tarehe 8 mwezi wa 9 nilikutolea.
Lakini mi naonanga ni kama inafika. Hata nikiwa nimekaa hapa anakuja anauma hivyo, silali usiku. Nikiamka asubuhi niko hivyo tu, nashindwa ni nini.
Umeambiwa tarehe 8 mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Tuko tarehe ngapi leo? 20? 27. Oh, na kesho tuko na kesha. Kesho tuko na kesha ya maombi. Msikose kesha kesho. Kesho kuna kesha, kesho ya maombi. Watu wakuja waite Mungu. Kama ile nataka kuambia Mungu na utembee na sadaka ya madhabahu. Ile nataka kuambia Mungu, ambia Mungu. Sema amen. Atumejita nani Were?
Eunice Were.
Eunice Were. Umesema unasikianga tu pain na ujui. Mzee ako wapi?
Ako hapo anafanya kazi hapo kwa hoteli Kitengela.
Hoteli Kitengela. Akina hii mimba imekuchokesha.
Kabisa.
Unasikia mgongo, unasikia mgongo aje?
Vibaya sana, hata saa zingine nashindwa kuamka.
Unashindwa kuamka. Huyu mtoto ni wangapi? Watatu ama wanne?
We, ni wengi, siwezi danganya. Siwezi danganya, Mungu alinyang'anya. Hii ni ya 7.
Si ya saba. Okay. Nimetaka tu useme hivyo. So ni ya saba. Umejaribu. Wewe uko watoto wangapi wewe? Unafanya nini na watoto wanne? Na usikie kuna saa 7. Mama Eneli uko watoto wangapi wewe? Plus wajukuu wanne. Oh, na ukamaliza hivyo walitosha, si ndio? 8 na wajukuu. Umesema wanne na wajukuu wanne, watoto wanne. Hao wajukuu si wako, wachana na wao, wewe na watoto wako.
Amen.
Wewe uko na wajukuu ngapi? Una mjukuu? Kwa mtoto wako mmoja ashai kufa. Hujaizika mtoto na uziki. Kwa je, ushaifanya operation? Hey, huyu ni Mluya. Hawa ni wale kwa Biblia walikuwa waitwa wanani? Walikuwa wanasukuma wajizalisha wenyewe. Wanazaa tu. Sasa uenda kuzaa vizuri. Sawa?
Amen.
Na umechoka na hii mimba. Unajua next week unazaa.
Amen kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Next week unazaa. So next wewe unazaa, hata wewe unaweza zaa mapema kwa sababu sasa leo ni Thursday. Thursday leo. Friday, Saturday. Wewe umenunua vitu ya kwenda kujipanga? Ah, good. Hasa kaa tu ukiwa tayari kwa sababu unazaa anytime. Sawa. Anytime. Unasikia unaenda kuambiwa push huko.
Mimi hata nimesema tu nikuje niombewe kwa sababu mzee hana kazi ya kunitoa huko. Mungu anipee nguvu nisukume tu kwa nyumba.
But kile kinanisumbua ni moja. Huko unataka kushika mimba. Nini ilifanyika na huko unataka mimba?
By the way, sikuelewa kitu ilinipea stress.
Ah, hey. Ilikuja tu unasikia pap. Ukashangaa nini?
Hata niligonjeka kutoka Disemba, sikuwa naamka, sikuwa nafanya chochote. Ungeniona ni kama skeleton.
Kwa sababu ya mimba.
Sijui hapo ni nini, sijui ni nini. Sasa tulikuwa tunaomba na huyu dada kanisa moja.
Huyu mlikuwa na huyu? Ah, good.
Sasa kukatokea pasta mwingine akakuja, ni yeye aliniombea akaniamsha hapo. Akaniambia utapelekwa hosi, uwekewe maji. By the way nilianguka tu, nikapelekwa nikawekewa maji. Ndio hiyo siku nilijua niko na mimba.
Ukiwa hospitali.
Ninatolewa scan, tumbo ilikuwa inajaa hivi, hata nikikunywa maji siwezi inuka. So hiyo stress ikanipiga juu nikiangalia maisha niko na watoto watatu nyumbani, hawa ni watatu, sasa hii mimba. Saa nakaa nauliza mzee, sasa hii maisha itaenda aje? Akaniambia, Mungu ndio upanga, kama imepatikana imepatikana. By then nilikawa stress mpaka wa leo. Sasa imefika mahali nikasema Mungu nisaidie tu nijifungue vyema, kusikue chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Dada amenikujia nikimwambia siwezi, lakini nitafika. Ameniambia twende wakusaidie. Mimi sikumwambia kenye kimenileta. Mimi nikasema Mungu, juu mzee ana kipato, sina pesa, niende niombewe nipate tu nguvu. Akikuja
Umeanza kuumwa lini?
hii mwezi.
Umekuwa tu unaumwa.
Hivyo tu na inarudi. Mimi naambia mzee usijali. Wenye kucheka wanicheke tu. Mungu hata nikiwa hosi nitakufa, nikiwa hapa nitakufa.
Unajifungua vizuri.
Amen.
Stress iishe, pressure iishe.
Amen.
Nataka Mungu akusaidie ukue sawa kwa sababu utajifungua na kuombea tu kibali cha Mungu.
Amen.
Tumbo ndio kubwa, mtoto sio mkubwa.
Amen.
Mtoto sio mkubwa sana, lakini tumbo ni kubwa. But sasa ile inafanya ni kwamba usiwe na shaka, utajifungua vizuri na kila kitu chako kitakuwa sawa.
Amen.
Na naona wewe uwe tayari kwa sababu unaweza jifungua anytime. Unaona kwamba next week haishi kama hujajifungua. Ni ngumu sana next week ishe kama hujajifungua.
Amen. Amen.
So Mungu akusaidie, na mimi nakuombea kibali cha Mungu. Usijali na maisha ile ambayo uko sahi, sababu Mungu atakuja kuibadilisha.
Amen.
Na nimeona uko na mzee ni kama anakaa mvumilivu.
No?
Mvumilivu.
Hata mimi ni bibi wa pili.
Ako na bibi mwingine.
Akona.
Alikuwa ama ako naye?
So tukipatana hakuniambia.
Oh.
Yeah. Wakati naenda kupata mtoto akaniambia. Sasa nikasema nitafanya nini?
Haina shida.
Nikakubali.
Isikusumbue hiyo.
Amen.
Wewe kwa bibi wa pili. Kuna siku utakuwa wa kwanza.
Amen. Amen.
Sasa wewe tulia na uvumilie, Mungu atakusaidia.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hiyo yote ni ya Mungu. Kila kitu ni ya Mungu. But Mungu anakupenda. Na pia unapenda Mungu sana.
Amen.
Na hiyo mambo unaombanga usiache kuiomba. Kwa sababu wewe ni muombezi.
Amen.
Usiache maombi. Sawa sawa?
Amen.
Na huyo mzee wako umuombee. Kwa sababu hapa mbele Mungu anakuja kumbariki. Anafanya kazi umesema kwa hoteli?
Kwa hoteli hapo Kitengela. Alichukuliwa ID na bibi, sasa hana ID, hata kazi ikipatikana hawezi enda juu ya ID. Sasa ndio inafanya.
Nini ilifanyika? Kwa sababu naona ni kama wewe ama ni nani, mambo ya kupika chapati, kupika mandazi.
Nilikuwa napika sambusa hivi lakini nikaacha.
Nani huwa anataka kupika mandazi, kupika? Nani anasema anataka kufungua biashara ya kupika? Kupika chapati, kupika mandazi.
Alikuwa ni mimi nilikuwa nimemwambia Mungu akinibariki tupate pesa afungue apikange kuliko kuenda huko juu haisaidii.
But ilikuwa ianze, ye mwenyewe nikaona akakuja akasema kwamba sasa ukapika na ukute tena ukute hiendi, fanye watu wanapika wengi. Mwambie asishtuke. Hiyo kazi inaweza ikaanza na ikaendelea na ikakuwa sawa. Sawa sawa.
Amen.
Sasa akaanza tuna ukapata naona inaweza ikaanza na ikakuwa mzuri kwa sababu anatamani sana siku moja kuwe na kitu chake kama hoteli yake.
Kabisa kila siku.
Sasa hiyo Mungu amsaidie, atakuwa nayo.
Amen.
Naona akikuwa nayo kwa sababu naona kwamba Mungu akisaidia kutoka mwezi wa 10 anafaa kuwa ameanza kazi yake.
Amen.
Hiyo namuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nipe tu mkono wako nikutamkie maneno mami. Father, in the name of Jesus, nambariki huyu mama. Namfungulia anga, nampa kibali, nampa upenyo. Umenituma mtakatifu kama mtumishi wako. Na mimi naomba nguvu katika maisha yake. Ninakataa vizuizi, ninakataa mitego, ninakataa maagano ya shetani. Any spirit, any work of the devil, mahali anapandiwa mbegu ya kushindwa, ninavunja, ninapiga na kuelekeza kuzimu kwa jina la Yesu. Naomba amani kwake, atajifungua vizuri. Mtakatifu, namuombea neema, namuombea ushindi, namuombea uwezo, namuombea kibali. Nafungua nyumba yake, nafungua mafanikio, wapate pesa, wainuke, waangaze na wapenye, asije mtu akawazuia wala akawazimia taa. Mimi naomba baraka, naomba kibali, naomba neema yako, naomba upenyo wako Bwana ukawe na wao kuanzia saa hii. Namtuma kwa msaada, namtuma kwa ushindi, namtuma kwa upenyo. Bwana ukamuinue, ukamsaidia, ukamuokoe. Asante Yesu, maana hutamwacha. In Jesus name we believe and pray. Amen. Nishamalizana na wewe mami. Ndio keti. God bless you. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe una mtoto msichana? Wa ngapi? First born wako kwa miaka ngapi? 19. Ndio msichana bado? Ni kijana.
Kijana.
Oh, Mungu amsaidie. Naona usumbufu wenye staki juu ya huyo mtoto.
Kabisa.
Mpaka ni kama wanasema uchukue mtoto ukae na yeye.
Hata nilikuwa kwa mwezi wa 4 juu nilikuwa naambiwa tu anasumbua sumbua anasumbua sumbua. So nikienda nikiuliza sikupata suluhisho.
Ikabidi nikarudi. Na sasa unajua si wa sasa, unajua sisi ni Wawanga, mamangu hawezi kubali nimeolewa na Bukusu. Anasema Wabukusu wapendangi watoto wenye mtu amekuja nao. So
Ano Wabukusu gani wapendi kwa sisi tunapenda.
sasa unajua kwetu wanaamini hivyo. So by the hata yeye hana roho ya kusema akuje. So mamangu wanakaa na mamangu.
Na hii roho Wabukusu wanatoka pia ujinga, lakini Wabukusu ni wajinga. Si mimi nasema Wabukusu. Hii ni ujinga. Ati hii, hebu imagine. Uzae mtoto ati kwa sababu umekuja na mtoto, ati mtoto sijui ni wa, ati wakubali mtoto mwingine. Hiyo ni ujinga, hiyo ni upumbavu yesiyo na maji. Mimi nimelea watu wengi sio wangu, hata wangu wengine kuna mimi na watu wengi mpaka wengine siwajui. Hata sijui wengine, sijui hata kama nikiletewa nachukua tu, mimi sijui wangu, sijui nani, lakini naleaga mpaka wa wenyewe hata sijui. Ati mtu atakuja mtoto anamkataa mtoto. Mimi kwanza ako kwenye umekaleta ndio ndakalea vizuri kwa sababu najua siku moja kaanza kuwa baraka yangu kubwa. Usikataa mwanamke kwa sababu amekuja na mtoto, hapana. Hizo bangi zitolewe. Hii roho imetoka wapi jamani? Na mwanamke kwa sababu anakuambia hivyo, ujua kwamba hiyo ni red flag unapatiwa. Toka huko mbio. Arotomye watu wasikuje, wenye umekuja na wao sijui nini. Hiyo ni red flag. Toka. Mimi naamini hata mwanamke kuwa na watoto 10 utaolewa. Utaolewa. Hata kama umepita ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi uliza mimi Andati venye ndoa zimenisumbua. We. Sasa hiyo ni makosa. Unapitia mandoa hizi, unapitia hii, unapitia hii, unakuta hii, unafikiria ndio hiyo umefika, unakuta tena sio hiyo. Mpaka ukaona mimi ndio nilikaa hivi nikaamua kurudisha bibi yangu aliyekuwa wa kwanza. We, chana mimi baba. Tulienda kwao juzi, kaenda kwao kwa wazazi wake na kila kitu, kamalizana naye. Wewe usicheze na mimi wewe. Wewe, iko rahisi. Haijawahi kuwa rahisi wewe. Hata nilimwambia akae tu kwanza. Akae tu atulie, hata apumzike. Tuliachana 10 good years. Miaka 10. 10 good years. Sijui miaka 10 ni kidogo. Na akazaa mtoto mwingine na akakuja na mtoto ananipenda ni kama ni wangu. Na nakapenda wewe mcheza wewe. Kwanza nikataka niseme ba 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 ba. Seka vizuri nikainua ya ba ba ba. Kwanza nikifika fika na kesho mkangu mbio. Baba baba. Kama kimbia bali niko. I always enjoy. Sasa nataka kuko mkubwa ni tafute wengine kama 5. Lakini ni mkubwa kwa sababu yangu tumeshindana miaka 2. Mimi niko 38, yako 36. Tumeachana miaka kidogo tu hapo katikati. Sasa afadhali huyo. Hao watoto wadogo wadogo hao walinisumbua kichwa. Hawa mtu anakuambia pizza. Sijui yogurt. Sijui anakuambia sijui Valentine, sijui Valentine Day, sijui maua, sijui nini. Hiyo ujinga ukubavu hiyo at girlfriend sijui day. Sijui nini. Hiyo matakataka ushetani. Huyo mwanamke anakuambia vitu ujinga kama hizo, hiyo ni ujinga tu, mwambie wacha ujinga bana. Mwambie mwanamke wacha upumbavu. Girlfriend day, sijui nini. Ni wewe mwenyewe ufikiria, umnunulie kama huo umpelekee. Hata kuwa mama mzima mwenye una akili. Watu mkasirika kwamba hakuletea nguo ya Valentine. Kawe mogoroki. Nguo ya Valentine. Ndio umekasirika naye hivyo kabisa, uko serious. Nguo ya Valentine. Kawe mogoroki. Ati sikuona maua. Hata usitumie message uniambia kwamba ati happy Valentine Day message. Mimi hata sikumbukagi. Hata siwezi jua kama naweza, hata sijui kama inakuaga. Singine toka na kuja nikuombe wewe. Kuja. Kuja nini? Vitu zingine toka tu ndani, wachana matakataka zingine. Bwana asifiwe. Sometimes change your life. Wacha nikwambie kitu moja, kuwa mama mzima, ukuwa tu mama. Wewe ni mama, kuwa tu mama, alafu ukubali. Sasa ile iko, ujua iko. Sasa ile hakuna, jua hakuna. Wacha kuforce the issue. Mama tu mzima, hatukunipeleka outing Valentine. Na hata wazee mfikiriage, hata wewe ukiwa mwanaume hujaipeleka bibi yako outing, wewe ni ng'ombe. Yaani hakuna bibi yako ni wa jikoni. Hujaisema acha tutembee Uhuru Park. Wewe ushaipeleka bibi yako outing? Wewe anakupelekaga? Ngoja, ngoja, kuna kesi.
How are you? Ameniambia nikuulize. Ashai kupeleka outing? Eh? Eh? Kwa reli. Hata hiyo ni outing. Hata kwa reli. Hey. Pengine ni hapa aliweza. Kwa reli. Kai kai wa mateiwe. Oh, we. We, sawa tu. Kwa reli, sawa, haina shida. Hiyo reli. Lakini uli enjoy kwa reli. Ah, good. Sema ali enjoy. Hata afadhali wewe ampeleke kwa reli. Bibi wengine wameka kama bibi ni wa jikoni, wameko tu. Akitoka vya ile kitu anaona ni sufuria. So akili yake zinakaa tu za sufuria, masahani, vijiko, vikombe, curtain. Akipita anakutana na vitu zingine. Anajua mpaka curtain yake na ukipiga vibaya imeraruka mkono, inapitaga, inapiga misi, inaingia mpaka ndani. Eh? Sasa zingine change, change. Sema amen. Inua mikono yako juu. Father, I declare the power and the Spirit of God. Ninafungua milango, nafungua anga. Baba, wewe ni mtetezi. Naomba mtakatifu akaweze kuona mkono wako. Sasa akapate favor kwa makastoma wote. Natuma kibali, natuma uwezo. Favor imwandame kwa jina la Yesu. Favor of God imfuate in the name of Jesus. Apate upenyo, apate kibali, apate uwezo. Namtumia msaada. Wale wanataka kuzuia anga yake hawatamweza. Mimi natangaza apenye, ainuke na angaze in the name of Jesus. From today, no weapon formed against you shall prosper. Na kuuplift kwa level ya juu, hasa ukubalike na upate upenyo na upate kibali. Kwa uaminifu wako Mungu akutetee na akusaidie na akuonekanie in the name of Jesus. From today till end, I bless you in Jesus name. Amen. Amen. And upate favor in the name of Jesus. Ako wapi huyo mama? Kuja we. Uka. Umeanza hiyo kazi? Umeanza leo. Na usitoke hapo. Kuwa ni kama mtu amekorogewa na simiti. Umesikia? Hata wakae chini waongee, wapige hesabu, wafanye nini? Natuma watu kugoma. Kwa sababu yako. Wagome. Wagome tu, wagome, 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 wagome. Sababu yako. Mpaka wewe ukae tu hapo, utoke hapo. Sawa? Nataka Mungu akupe hiyo nafasi ukae hapo. Usitoke. Na hutatoka. Umenielewa? Mimi ni Andati nimesema. Nataka tukae hapo, utulie hapo, ufanye hiyo kazi kwa sababu imeanguka kwa mikono yako. Huyu anapanga panga, sijui nalete mtu wangu, sijui nani. Mtu wake apeleke yeye kuokota makaratasi ya uwanja. Zikianguka matawi huko na vitu zingine, akwe ni ya kukusanya takataka na kupeleka huko kando. Acha kusumbua watu. Wewe ufanye kazi. Mungu akuonekanie. Sawa sawa? Mpe mkono wako. Father, I declare the power and the Spirit of God. Na mtuma na msaada wa Mungu. Apate kibali, apate upenyo. Ninakataa sauti za kushtua na za kuzima anga. Hiyo roho wanatumananga ya kusimamisha mtu mtakatifu ati anataka kuinuka, anaambiwa hatainuka. Ninapiga na vunja na kataa kwa jina la Yesu. Naomba neema, naomba uwezo, naomba kibali, naomba nguvu mpya, naomba ushindi mpya. Baba, ingilia kati. Na mimi naamini kwamba kuna mlango unakwenda kufunguka, mapenzi yako yanakwenda kutimia. Mama huyu hataaibika, watu watainuka na waseme ni yeye atakuwa hapo na hatatoka hapo, hawaweki mtu mwingine hapo, atafanya kazi hapo kwa jina la Yesu. Mapenzi ya Mungu ifanyike hapo, na kwa sababu hiyo kibali na hiyo neema imemwangukia, hasa hatoki, na mimi nimemweka hapo permanent mtakatifu mpaka wakati tutakuja kumuinua tena. In Jesus name we believe and pray. Amen. Imeisha. Wewe nafanya kazi. Sawa? Na wewe umeendeleaje? Wewe wa kwetu kuja. How are you? Na umepotea potea kwa nini? Mbona sikuonioni? Mbona umepotea? Mzee yuko wapi? Na mbona mmenyamaza sana? Mwambie anatafuta. Nilisema awe anajaribu anakuja tunaomba pamoja, asikae tu. Kumake anga iendelee ni yeye kukuja tukiomba. Akuje tunaomba, anakuja tunaomba, anakuja tunaomba. Tukiomba hivyo tukiendelea, mambo mengine itaenda kufunguka. Sasa hiyo moto lazima izidi kuakishwa. Kama haiakishwi itakaa hivyo. Na hatutaki ikae hivyo. Tutaka izidi kuwaka. Sawa sawa? Wacha nikubariki. Father, in the name of Jesus, I declare peace. Nimetamka baraka, neema na uwezo wa Mungu.
Nyumba hii wakashinde, kazi zikainuke, wasikwame, wasiaibike. Naomba kibali, naomba neema, naomba amani, naomba roho ya kuinuka tena kwa jina la Yesu, roho ya kupenya tena kwa jina la Yesu, roho ya kusonga tena kwa jina la Yesu. Baba, ninawabarikisha wapate upenyo, wapate ufanisi, na mimi naamini ya kwamba watashinda na hakuna mahali wataaibika na hakuna mahali watakwama. Warejeshe kile ambacho kinaibiwa. In Jesus name we believe and pray. Amen. Nataka uinue mkono wako juu hivi kanisa, inua tu mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, unikumbuke, maisha yangu kayaponye, nisibaki kawaida. Natamani kufunguka mahali ambapo nimekwama, Yesu kanifungue. Natamani kutoka kwa hiyo aibu, na Yesu kaniinue, nione mwangaza, nione upenyo, nione nguvu zako. Kuanzia sasa najua nitashinda. Nitetee Yesu, nisikilize Yesu, niinue Yesu, nifungue Yesu. Mimi ni mbarikiwa, sitaitwa tena aliyelaaniwa. Naomba kuona baraka, naomba kuona amani, naomba kuona nguvu mpya. Hiyo nyumba yangu ikapone, mikono yangu ikashike pesa ambayo sijawahi shika. Yesu, tumana msaada wako. Kile nitafanya kwa mikono yangu kitabarikiwa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na kuendelea. Sema amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa ningeomba ushike sadaka yako, tumpatie Bwana sadaka zetu. Unaweza kama uko nayo weka tu juu ya madhabahu. Ni vizuri kujiunganisha hapo. Weka tu juu ya madhabahu sadaka yako. Na kama unatuma, tuma tu kwa 0722 730 848. Kama unatuma 0722 730 848. Kama unatuma sadaka 0722 730 848. Kumbuka kesho ni kesha ya maombi. Na kama kuna cash money weka hapo. Kesho ni kesha ya maombi, kuja kesha. Tuombe pamoja. Tufungue anga. Tutaanza mapema, so fika mapema. Hiyo masaa ya saa 4 kesha itakuwa inang'oa nanga. Kuja tukanyage, tulipue anga, tuite Mungu. 0722 730 848. 0722 730 848. Na huyu mama unaendeleaje wewe? Huyo huko nyuma. Wewe umeinama. Sasa unajua mimi nauliza macho yangu inakaa chongo ama nikiangalia mtu ama naona nimeangalia mtu hivi. Huyu bibi ya Masika David ndio naongea na wewe. Umeendeleaje? Na umepotea potea ama ni kazi? Shida yako ni kilio kwa moyo wako. Hii kilio ni ya nini kila wakati? Hebu kuja hapa. Kila siku nikiangalia roho yako naona iko na machungu. Roho yako iko na machungu. Nini ni mbaya? Unapigana na nini? Songa hapa. Umeendelea? Mbona uko sawa? Hujui kwa nini uko sawa? Wewe unajua uko sawa? Na nini inakusumbua? Mbona unafika mahali anga ya maombi inashuka, kila kitu kinashuka. Aya. Unaangalia ndoa yako unashindwa. Nini inakusumbua? Wewe something inakusumbua. Wewe nataka tufanye hivi. Sawa? Nasikia kwa spirit yako ni ya kukaa chini tuongee. Unapatikana juma ngapi? Jumamosi mimi sitakuwa hapa. Unapatikana, nataka utafute nafasi Tuesday. Tukae chini tuongee. Utapata nafasi? Unatoka kazi saa ngapi? Ama ukuangi kazi mchana yote kila siku? Hauko kazi? Uko nyumba? Hauko kazi kwa nini? Uliacha kazi? O Sunday. Wewe na Harriet. Harriet wewe ni wa Sunday. Wewe ni wa lini? Kila siku. Nani anafanyanga Sunday? Huyu peke yake? Huyu. Oh.
Wewe kazi umeingia si ni ya kila siku sasa. Hata wewe ufanya kila siku. Si ndio? Sasa ya Sunday iko na mshahara kweli? Ama ni ya kubahatisha? Inua mikono yako juu nikuombee tu. Funga macho yako. Father, in the name of Jesus, I bless your daughter. I release favor and the grace of God. Sasa nambarikisha, namfungulia anga. Nakataa matamshi mabaya, kuongeleshwa vibaya, kutamkiwa vibaya. Roho yote ambayo inamzuia kwenye anga, mimi nambarikisha, namfungulia anga. Natamka Bwana akafanikiwe na akapate upenyo na akapate uwezo kwa jina la Yesu. Sasa namtuma na kibali chako na ushindi wako na uwezo wako, aende akafanikiwe na aende akapenye na aende akaone mwangaza wako mtakatifu. In Jesus name we believe and pray. Amen. Enda, Mungu akutetee, sawa? Alafu sasa tukutane nawe Tuesday masaa, kama hata ukipata nafasi masaa ya saa 10. Saa 10, make sure saa 10 kama utakuwa na nafasi ukuje Tuesday tuongee, sawa? Kuna mambo nataka unielezee na pia mimi nitakusaidia. Itakuwa vizuri. Si Mungu amani awabariki. Si Mungu amani awatende mema. Si milango yenu ifunguke. Kama wewe ni mgonjwa upone saa hii kwa jina la Yesu. Upokee afya in Jesus name. Sema amen. Na upate roho ya kupelekwa outing in the name of Jesus. Hii mambo ya kufichwa kama bangi. Okay. Iishe kwa jina la Yesu. Sema amen. Iishe kwa jina la Yesu. Upelekwe outing. Mzee asema atakwamba ati wewe ukae ufai outing. Wewe unafaa. Upelekwe outing in the name of Jesus. Pate hiyo kibali kwa jina la Yesu. Mungu amani awabariki, Mungu amani awatende mema. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Father, in the name of Jesus, I bless your children. Naachilia kibali kwao na amani kwao. Watetee, waonekanie, waone nguvu zako na waone amani yako. Usiwache Mungu mtakatifu. Natamani kuona wakishinda, natamani kuona wakipenya. Na wabariki watokapo na wabariki waingiapo. Maisha yao Bwana yakawe chini ya mikono yako. Wasaidie, wainue, waongoze, wakavuke na wakafikia hatima. Shetani atawaweza na mitego itawaweza. Nimewabariki, nimewafungulia anga. Naachilia kibali, naachilia upenyo, naachilia mwangaza kwa maisha. Wakitoka hapa waende wakaone amani hata kwa manyumba zao. Wasizuiliwe na wasizimiwe taa, na wasiambiwa kwamba ati ama wamechelewa. Na nimekataa hiyo anga kwa jina la Yesu. Na watuma na ushindi na uwezo wa Mungu. Sasa kuanzia sasa Bwana, katika madhabahu hii wacha wakapate upenyo na wakapate kibali na wakapate nguvu za Mungu mtakatifu. Asante Yesu, maana hautawaacha. Nimewabariki, wacha wakakuone wewe.